Poa.
Unaitwa nani?
Cutie.
QT.
Yeah.
QT, wewe ni nani? Mbona umekuja na Mnyamwezi? Wewe ni nani? Wewe ni nani kwa Mnyamwezi ama unaita Mnyamwezi nani?
Mnyamwezi ni shemegi yenu. Ni shemegi yenu. Kiufupi yani ni mume wangu.
List pia wasanii ambao unadhani bado wako kwa game wanaimba, lakini bana inabidi waache kuimba wafanye vitu vingine.
Wako wengi.
Ile wakalime.
Wako wengi, sema sijui mtu anaimba kwa niaba gani. Hapo rara naweza sema P Day huyo akalime huyo. Umeona? P Day, kuna hiyo Susu. Wako wengi sana. Nikianza kuwataja sitamaliza.
Na nipe list ya wasanii ambao unadhani wameishiwa inabidi waache game.
Wale ambao wanapiga remix za ngoma za kitambo wameshindwa. Kuna Susumila, Escobar kidogo anajaribu, unaona kidogo anajitahidi jitahidi, anang'ang'ana japo bado. Kuna hawa sijui walikuja juzi, sijui Jakugas nao wakarudia remix, sijui watu wazimu remix. Sasa mambo gani wewe unakuja kuimbia watu ngoma ya miaka 15 iliyopita?
Kutoka kwako ambao ukasema kwamba muziki umewashinda, lakini wale jamaa wamebania sana, wamebania sana kwa sababu ni Wakongwe, lakini wamebania sana. Hii kauli ulifikiriaje?
Sikufikiria ni ukweli, muziki umewashinda. Wewe huwezi sasa hivi uingie studio imbe ngoma ya miaka 10 iliyopita, alafu bado unajiita king. King gani sasa? Ni ufanye kitu ambacho mtu yani kila kukicha hivi anatamani kuwa kama wewe, umeona? Kwa naamini hata Susumila hapo alipo yeye mwenyewe bado hajatimiza ndoto yake. Although akienda kwa interview atadanganya, atasema mimi nimeridhika, nimeretire, kwa meretire kwa hafanyi ngoma. So mimi ile point kuongea nilitaka kama inawezekana, yes bado anatamani kuendelea kufanya muziki. Mbona asitumie hiyo nafasi hiyo? Anaangalia kwa mfano kama ni Mnyamwezi ama msanii yoyote umetoa ngoma kali, anakuja kama venye kina Rayvanny kule wanafanya Bongo, ukitoa ngoma kali kama vile Konta alitoa ngoma kali, Harmonize akamfuata, ah, hiyo ngoma ni kali dogo, acha tuipige remix. Unajua mkishapiga remix anakusukuma. Kama Khaligraph Masauti alitoa Kiboko, mfano kama ule. Lakini saa wenzetu anaona, mimi nikimchukua kama Shampuz ama mtu fulani nikimpa shavu atanipita. Wakati yeye mwenyewe ameshindwa hawezi. Na huku chini kuna watu wana uwezo mpaka yeye mwenyewe ajua mimi ule uwezo siwezi fiki. Umeona?
Hiyo inakuwaje? Hapo uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuzy Media na kama kawaida bana, kila siku za wiki tunakwambia tuko mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, mastori ambayo yanakuinspire na pia story bana ambazo zinatuinspire pia sisi hapa ndani. Na leo hii by the way nimebump to one of an amazing G bana, Mr Mnyamwezi KE, Mr Mnyamwezi, inakuwaje bro?
Poa sana.
Uko poa?
Niko fresh.
By the way, huu mwaka ni mpya by the way. Huu mwaka ni 2024. Na kila mtu ana mipango, kila mtu ana plan za ku make sure bana huu mwaka lazima tutoboe. By the way, unasikia ule ngoma kina nani waliimba kina Rayvanny wakasema huu mwaka bana hata iweje bana lazima tutoboe. Huu mwaka by the way mpango ni gani? By the way, mpango ya Mnyamwezi ni gani?
Okay, unajua mipango ni mingi japo siwezi kuizungumzia yote kwa sababu anasema mziki ni pango la giza, umeona? Alafu ni ulingo wa vita pia. Saa ukizungumzia mipango yako, mtu anaweza kuchukua plani zako. Lakini mambo makubwa yanakuja tu, atayapata ya. Hiyo ndio kitu naweza sema.
Muziki huu mwaka tuanze tayari kujiachia.
Okay, unajua tatizo la kitu ambacho kinaturudisha nyuma huku kwetu, hatuna showbiz. Unajua kuna tofauti ya showbiz na mziki. So showbiz ni ile gumzo mitandaoni nini vitu kama hivyo. Sasa unakuta huku wasanii wengi ni ile anakiachilia project ananyamaza, mwisho wa siku aje tena andike sijui kuna kitu kipya analeta. Sasa unakuta alafu mwisho wa siku tunaanza kusema tufuatilie kwa sababu si yenyewe pia hatujui mashabiki wanataka nini. Lakini mbali na mziki kuna vitu vingi. Kuna kufundisha watu nini, kuelimishana nini. Sasa hizo vitu zote. So mimi nilikuja nikagundua kuachilia ngoma kila saa ndio haimaanishi itakufanya wewe uwe celeb ama nini. Kuna vitu vingi yani kwa mziki. Lakini ngoma ziko na ngoma nyingi karibia 100 nimerekodi sijaachilia. Yeah.
Yaani una audio kali zimewekwa kwa table.
Sana. Ngoma kubwa sana yeah.
Labda mikakati ya kuachilia labda ndio unaipanga panga, so lakini tutasubiri kwa sababu kila lazima tusubirie. Mimi nakumbuka kuna swali nilikuwa nikuulize, by the way, nilikuwa nataka sana kuuliza. Ngoma yako Kiroboto, kuna Vixen ambaye nilimuona pale. Ule Vixen kuna time napiga interview na msanii aitwaje huyo msanii wa Kilifi? Kuna msanii wa Kilifi. Medallion akawa ananitambulisha akaniambia kwamba ni wife wake, ni mrembo wake. Ilikuwaje mpaka mkafanya akawa Vixen kwa ngoma yako?
Okay, ule kama Medallion venye unasema alikwambia ni wife wake. Mi hiyo time sikuwa najua. Mi nilikuwa nafanya video, nikatuma na watu, nitafute ma vixen, mademo wakaletwa, tukapiga sherehe, tukawalipa wakaenda. Sasa hii ndo nimekuja nikajua kwa sasa ni mtu wake, lakini sidhani kama hiyo time walikuwa wanajuana, maana ni kitambo, nafikiri kama miaka 5 iliyopita.
Yeah, lakini sikujua cause hata yeye mwenyewe hakuniambia kama anajua msanii anaitwa Medallion hiyo time. Yeah.
Okay, unaangalia nini wewe labda wakati unataka kutengeza video, kushoot video, labda unaangalia nini kwa model?
Kwa model kwanza naangalia urembo. Yeah. Unajua mwanamke ni mapambo. Sasa unajua kama ni pambo basi unatafute mtoto mzuri ndio mweke kwa video uze. Unapata kwa wenzetu mtu anaweza fanyia ngoma mbovu lakini video ikawa kali. Unakuta Diamond anaweza fanya ngoma hata ni mbovu lakini kwa video akafanya ile ngoma ikatembea kupitia video tu. Yeah.
Kwa hivyo lazima utafute vitu vikali vikali.
Ndio hivyo.
Mwisho wa siku lazima utafute vitu vya bei ghali bei ghali na vitu vizuri. By the way, juzi wasanii wa Mombasa waliandamana kwa sababu MCSK imekuwa haiwalipi, haiwapatii pesa. Baadaye mahojiano na John Katana ambaye ni msimamizi wa bodi ya MCSK akawa anahojiwa na jamaa fulani anaitwa Tizo, akasema kwamba wasanii wa Coast hawajui chochote, hawaelewi chochote. Unaona? Pia mimi nikapiga interview pia na P Day Hurricane, nikapiga pia interview na P Day Hurricane, akaniambia, akasema kwamba bana, huyo jamaa Mr. Katana ambaye anasimamia hiyo bodi ya MCSK amefeli kabisa kwa sababu hakuna lolote wasanii wanasaidika. Wewe kama wewe unadhani bodi ya MCSK inafaa ibanduliwe itoke kwa sababu wasanii wafaidi ama iko sawa kulingana nayo?
Mi pia naona ingebandoliwa. Ndio maana hata mimi mwenyewe sitaki kudanganya, sija register muziki wangu kwa MCSK. Kwa sababu unakuta wewe unaandika ngoma, una hustle, mtu hajui pesa yako unatoa wapi ya kurekodi nini. Alafu mwisho wa siku unashangaa unaambiwa yule msanii mkubwa amepewa 1200 ama 2000. Sasa unajua ile tayari wewe ambaye hujafikia zile level inakuvunja moyo. Mimi naona ile bodi ingetolewa. Kwa sababu ukiangalia kama Tanzania ama area zingine wana muziki wanafaidi sana kupitia hizi bodi. Lakini huku kwetu wale jamaa it's like wamefungwa zile bodi kujitajirisha hao. Yeah. Wanatafuta pesa kuweka mifuko yao, kuendeleza familia zao. Wakati wewe msanii huko hajui kurekodi ngoma si kitu kidogo. Kuna watu halali wanakesha studio nini, alafu wanakuja kuchukua hela ya mtu, unaenda unakula, si poa. Mimi naona ingebanduliwa tu.
Okay, kwa hivyo ni itoke na itolewe kabisa na bodi iwe mpya tena tayari.
Kuje watu ambao wanajua thamani ya muziki. Ikiwezekana hiyo bodi hata kama itaandaliwa na wasanii wenyewe, kwa sababu msanii ndio anajua shida ya msanii, umeelewa? Lakini mtu ambaye si msanii yeye anajua nini wewe kuhusu wewe, inakuwa ni shida.
Okay.
Yeah.
Kwa siku mbili tatu, kama siku mbili tatu hivi bana, Mnyamwezi umekuwa ukitrend sana. Wajua hilo?
Mi sijui, wewe ndio unaniambia.
Umekuwa ukitrendi sana kuhusiana na kauli ambayo ulitoa ama post ambayo ulitoa ukapost kwenye Facebook ukasema kwamba mziki umewashinda, hamtaki kukubali, mnabana sana, na ikawa ni kama umemwambia na ukamwambia kabisa kaka mkubwa Susumila, hii nguvu unatumia kufanya remix ya ngoma zako ungeitumia kwa kuinua vipaji tungefika mbali sana. Maana huku chini kuna wana uwezo mkubwa ila mnajifanya hamjui. Basi tupeni hiyo siri ya kutoboa kwenu juu kila interview unasema ni bidii na heshima, but sidhani kama ni kweli. Tupeni siri bana zilizo chini ya pazia, maana mziki umewashinda but hamtaki kukubali matokeo, hata connection nazo mnabana. Sina mengi, ni hayo tu bana, ni maneno kutoka kwako ambao ukasema kwamba mziki umewashinda lakini wale jamaa wamebania sana, wamebania sana kwa sababu ni Wakongwe lakini wamebania sana. Hii kauli ulifikiriaje?
Sikufikiria ni ukweli, mziki umewashinda. Wewe huwezi sasa uingie studio imbe ngoma ya miaka 10 iliyopita, alafu bado unajiita king. King gani sasa? Ni ufanye kitu ambacho mtu yani kila kukicha hivi anatamani kuwa kama wewe, umeona? Kwa naamini hata Susumila hapo alipo yeye mwenyewe bado hajatimiza ndoto yake. Although akienda kwa interview atadanganya, atasema mimi nimeridhika, nimeretire, angekuwa ameretire angekuwa hafanyi ngoma. So mimi ile point kuongea nilitaka kama inawezekana, yes bado anatamani kuendelea kufanya muziki. Mbona asitumie hiyo nafasi hiyo? Anaangalia kwa mfano kama ni Mnyamwezi ama msanii yoyote umetoa ngoma kali, anakuja kama venye kina Rayvanny kule wanafanya Bongo, ukitoa ngoma kali kama vile Konta alitoa ngoma kali, Harmonize akamfuata, ah, hiyo ngoma ni kali dogo, acha tuipige remix. Unajua mkishapiga remix anakusukuma. Kama Khaligraph Masauti alitoa Kiboko, mfano kama ule. Lakini saa wenzetu anaona, mimi nikimchukua kama Shampuz ama mtu fulani nikimpa shavu atanipita. Wakati yeye mwenyewe ameshindwa, hawezi. Na huku chini kuna watu wana uwezo mpaka yeye mwenyewe ajua mimi ule uwezo siwezi fiki. Umeona sasa.
Okay.
Sasa huo ni ukweli, wameshindwa.
Unadhani ni wasanii ni wasanii nani na nani? Umesema Susumila na nipe list ya wasanii ambao unadhani wameishiwa inabidi waache game.
Wale ambao wanapiga remix za ngoma za kitambo wameshindwa. Kuna Susumila, Escobar kidogo anajaribu, unaona kidogo anajitahidi jitahidi, anang'ang'ana japo bado. Kuna hawa sijui walikuja juzi, sijui Jakugas nao wakarudia remix, sijui watu wazimu remix. Sasa mambo gani wewe unakuja kuimbia watu ngoma ya miaka 15 iliyopita? Unasikia mtu anasema narudi kwa game, afu anarudi na the same. Umeona? Music sasa inakuwa nini? It's better kama huwezi, tafuta kijana pale mtaani unaona ana uwezo, Tumia ile connection yako kumtengeneza yule kijana. Si mziki ni biashara, na wewe ushajua biashara vipi mziki inaingiza hela. Mchukue, mbebe, unajua basi mwisho wa siku mimi napata kipato changu na wewe unapata. Kuna watu wanaimba bana, lakini sasa wewe unang'ang'ana king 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 na hakuna kitu unafanya.
Okay, by the way kulikuwa kuna vita pia ya kwamba wasanii wa Kongo pia wanabana sana, inabidi waache mziki, waache new generation, wale wa Kongo watoke. Hiyo pia unaionaje hiyo kauli, unaisemaje?
Hiyo kauli iko sawa. I think hata kuna huyu manager huyu anajiita sijui Athumani, sijui Babas, kitu kama hicho. Yeah, nimeona post yake moja akasema it's high time young generation wa take over, ama vipi? Unafikiri aliona nini? Aliona ukweli. Ndio maana hata juzi I think uliona Bongo nini Rayvanny akabatizwa akaitwa Mr Remix. Usifikiri yule eti ni mjinga. Yeye Rayvanny mwenyewe anajua sahihi vitu venye nimefanya sasa hakuna kitu kipya nitafanya. So sasa it's high time ni deal na hawa maba mdogo, maana kuna watu wako moto. The same na nani Diamond kamchukua nani Jay Melody, njoo tupige ngoma, maana anajua hawa jamaa sasa hakuna kitu nitafanya. Umeona? So jamaa wameshindwa, lakini sasa hawataki kuchukua ile mikoba kurithisha vijana, umeona? Sasa sisi tutaingia kichwa kichwa.
Inabidi tuingie cha lazima tulazimishe.
Cha nguvu hivyo hivyo kichwa kichwa, alafu sasa hawa watataka support kutoka kwetu na sisi tutawacheki tu. Maana watakuwa hiyo time sisi tunafanya kuangalia tu. Yeah.
Nipe list pia wasanii ambao unadhani bado wako kwa game wanaimba, lakini bana inabidi waache kuimba wafanye vitu vingine.
Wako wengi.
Either wakalime.
Wako wengi, sema sijui mtu anaimba kwa niaba gani. Hapo tata naweza sema P Day huyo akalime huyo. Umeona? P Day, kuna hiyo Susu. Wako wengi sana. Nikianza kuwataja sitamaliza. Yeah, lakini wasanii wako wengi. Sema wako, kuna wasanii wana uwezo lakini watu hawaangalii ule uwezo wao. Yeah.
So list inaanza na P Day na Susumila, inabidi waache wafanye mambo mengine.
Kuna wengine, kuna kina Shepherd, wako wengi.
List ni kubwa.
Yeah, list ni kubwa hii. Ya waachie vijana wape nafasi. Hata kama utaendelea kuimba imba basi, lakini ile nafasi, kwa sababu wale jamaa kama Susu sasa yeye. Susu mwenyewe hata sidhani kama ametengeza pesa na mziki. Maybe pesa ametengeneza ni wakati ako na Joho. Na wakati ako na Joho ile kwa kwanza ndo high time yake sasa kuinua ya vipaji. Alibana, si unaona mpaka Kelechi alikuja akalia, oh mimi nimeambiwa mnifanyie video, mkatumia 250K kunifanyia video mkabana, wakati ilikuwa niwafanyie video kueleweka, umeona? So ile time tayari ndo angetumia. Sasa kama ile hakuitumia, sasa hivi unaona sasa hajui afanyeje, inabidi apige pige ma remix.
Hivi akija akakuitisha collab, kwambia mimi nataka tupige kazi na
Collabo. Sina shida, bora afuate masharti. Yeah.
wewe. Labda wewe unaangalia nini vigezo vyako ili kufanya kazi na mtu, unaangalia nini?
Mimi naangalia, unajua mimi naangalia talent, umeona? Usitarajie wewe ni msanii mkubwa umevuma basi utakuja kuimba nini na niongee maneno mawili matatu, kwa sababu ngoma ikitoka watu watasema kuna Susumila poa. Ni uimbe, ujitahidi yani, upindane, ngoma ikitoka iwe kali, kwa sababu utakuta wasanii wengi wakubwa anafanya ngoma na wewe alafu ikitoka yeye kwa sababu anajua jina langu ni kubwa tu itachezwa mahali fulani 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 fulani, lakini yeye hazingatii ameimba nini kwa ile ngoma. Unakuta wewe ndio umejitahidi, ama kuna wengine ataimba tu ili kutoa lawama, nimeimba na Shampuzy, but ngoma ikitoka hata push mahali popote, kwa sababu anaona maybe hii ngoma nikipush zile njia zenye mimi najulikana, wakishamjua Shampuzy ama Mnyamwezi wataacha kunifuatilia mimi kwa sababu kijana na uwezo, na sivyo sasa. Yeah.
Okay, by the way, juzi niliona wasanii kama mwezi mmoja hivi, kuna wasanii wa Malindi, tuseme wa Kilifi, walienda kuonana na gavana. Baada ya hapo jana juzi juzi tu pia nimeona pia wasanii wengine wamekutana pia Kilifi ambao walikuwa mkutano umeandaliwa na kina P Day. Kuna mkutano ule wa gavana ulienda?
Mimi sijawahi kuhusishwa, umeona? Hata kuna shows zishafanyika hapo last year December sikuhusishwa. Yaani hapa Kilifi County kuna tabia fulani, yaani sijui ni uoga ama nini, mtu anaona huyu jamaa tukimhusisha akipata nafasi anaweza fanya kitu kikubwa. So mtu anataka kuita kwenye hizi show za chips na kuku. Lakini akiona hapa jamaa atakula vizuri na anaweza kufanya video kubwa nini na nini, mtu hakui, ambao sasa ni ubinafsi. I think hata kuna time nilikuja nikaandika show za maana ndio mnatuita, lakini show za chips kuku ndio mnaanza kutupigia simu, utakuja saa ngapi nini? Mimi hiyo tabia sita. Niliongea hivyo au wenye niliongelea wanajijua.
Okay.
Yeah.
Unasema show za Chips Kuku show hivi hivi tu, lakini show za maana jamaa hawakuweki ndani ya list.
Hawakuiti, wewe utafanya kuona tu poster show inafanyika siku fulani. Sawa, washangaa, alafu kiangalia mwenye ame organize hiyo show ni yule mtu wako wa karibu mwenye ndio huwa anakuita zile show za pesa mbuzi. Sawa, shangaa kwani hata kama amenisahau pia hapa ama ni vipi?
So tuseme ni unafiki, tuseme jamaa maorganizer wengi na pia baadhi ya wasanii wengi wana unafiki sana.
Ni una baadhi ya wasanii ni wanafiki. Maorganizer hawana tabu, kwa sababu mimi nikitaka kuorganize show nitakuuliza wewe Shampuz ya vipi? Hapa Malindi ni wasanii gani wametop? Obviously wewe wajua kuna Mnyamwezi, kuna mtu fulani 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 fulani. Sasa wewe usiponitaja unaenda kuchukua msanii ambaye alitoa ngoma miaka 7 iliyopita aje apige show. Mimi nimeachilia ngoma juzi. Wewe si unafikiri nini sasa?
Unafiki hiyo tayari. Ni na ushaenda show moja labda ukaenda kufanya show alafu jamaa wakakosa kukulipa labda.
Hiyo ni ngumu kwa sababu mimi wanachukua pesa kabla show. Yeah, hiyo haijatokea.
Oh, so wewe hufanyi uwezi lagawiwa rahisi rahisi.
Ah, wewe ni unipe pesa afu nije show.
Na ushaenda show labda jamaa akakwambia ukifika nitakupa hela, alafu ulipofika hakupa ikabidi umecancel hiyo show.
Yeah, hii ya mwaka jana hii ikafanyika hapa, I think Governor Fireworks ya Mng'aro. Yeah, mi hawakuniweka kwa listi, but kuna sitataja majina, niliitwa nikaambiwa njoo, lakini kufika pale kulingana venye nilikuwa nimepata idea kufika pale ni tofauti na ambao sijui hapa ukipiga show sijui ni 2000 nini nini, nikasema waache wapige.
So tuseme jamaa alilipa 2000.
Nilisikia show za 2000 mbili, mimi nikasema niwapige. Acha mimi ni enjoy tu na macho.
Huwezi tumia muda wako kupiga na 2000.
Ah, mimi it's better mtu amekwambia na mapema, show ni ya kujitolea. Sasa utaamua mwenyewe kuliko sasa hivi wewe nimekuita mahali nikwambie njoo, kuna mtu anataka kufanywa interview na amesema atakupa. Amesema mwenyewe atakupa kiwango fulani, alafu ufike pale akuchore, maybe wewe umeacha biashara yako ya pesa umekuja pale, alafu yeye akupigie za juu, umeona sasa itakuwa noma. Heri ujue mimi Shampuz nimeenda nimejitolea. Yeah.
Okay. Anapenda sana na saizi tumeingia nini, ndo mwaka ndo unaanza sasa, bado umeenda saizi ndo unaingia katikati kidogo hivi na kuna mambo mengi yanakuja, kuna events. Plani gani tunatarajia mziki hivi lini? Umetuweka sana pia, hata kama utasubiri tuambie labda kuna kazi hivi karibuni angalau.
Au mwezi wa tatu hauishi unaachilia ngoma.
Uko kwenye management wewe?
Jeshi la mtu mmoja.
Uko solo.
Yep.
Mbona huamini management?
Si eti siamini, naamini management, lakini management nyingi sasa ni kanjanja. Yeah. Management majina ni. Mtu ana studio tayari nini na nini na nini, anakuchukua kurekodi ngoma zake mbili tatu, anasema yeye ni manager. Mimi narekodi kwa Kidigo, lakini tuliamua kusaidiana. Yeye ata play part yake ya audio, mimi nacheza kama mimi kusukuma mziki wangu nini. But aliniambia ukipata mtu anaweza kuinvest kwako, cause ni mtu ambaye ana akili, anajua mziki si mchezo, nipe. So mi kama kuna management niwe ni mtu na pesa zake. Umeona? Si mtu ankuja awe na uwezo tu wa kupeleka studio kurekodi, kufanya video chake sijui cha 20,000 na ngapi, alafu unasema umepata manager. Ikifika mambo sasa unataka kwenda radio tour inakuwa ngumu. Na radio tour iende hapa, ni uende mpaka nchi jirani au vipi? So nishawahi kuwa kwa management wa zenye nilipitia sitaki zirudie sasa katika maisha yangu. Ya ndio maana sitaki kurupuka sasa.
Okay, vitu vitatu ambavyo Mnyamwezi ana hofu navyo zaidi.
Hofu.
Yaani unaogopa sana.
Kuogopa. Kuogopa, naogopa sana masnitch. Zama kubackbite ya. Masnitch ni vingi yani. Lakini hiyo ni kubwa zaidi. Hiyo masnitch.
Okay. Wasanii wa kike ambao unaona dhani wanafanya vizuri hapa Coast ni nani?
Pwani nzima. Kwanza Jovial. Jovial ako sawa. Kuna Dasa. Kuna huyu sijui Rachel, sijui Shakes, sijui nini pia hapo. Wako wengi. Yeah, wako wengi.
Okay. Sijaona collab nayo hivi karibuni ya wewe na kike. Labda hujapata msanii huku Malindi, labda hapa karibu ambao unaweza fanya na kazi naye.
Hapa Malindi kuna demo nishaifanya naye anaitwa Princess R, lakini ngoma haikutoka. Shida ilikuwa kwa producer, sijui timing yake ndio ilikosekana ama ilikojaje, lakini ilikuwa ngoma tumeifanya imeisha. Haikutoka, lakini collab zitakuja.
Okay. So ukisema mwezi wa tatu ni single zinakuja ama ni collab?
Hiyo ni ngoma yangu hiyo. Ngoma yangu.
Okay. Amazing sana. Bado nazidi kupiga mastori na Mnyamwezi. Alafu kabla hujamalizia naona hapa kuna mrembo fulani hapa hivi. Sijui nianze na yeye ama na yeye nikuulize. Mambo? Karibia kiasi.
Asante.
Karibia karibia tu hapa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Cute.
QT.
Yeah.
QT, wewe ni nani? Nimeona umekuja na Mnyamwezi. Wewe ni nani? Wewe ni nani kwa Mnyamwezi ama unaita Mnyamwezi nani?
Mnyamwezi ni shemegi yenu. Ni shemegi yenu. Kiufupi yani ni mume wangu.
Okay. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Oh, Mnyamwezi ni shemeji yako.
Eh.
Okay, mmekuwa pamoja kwa muda gani?
Miaka kama 5 hivi.
Kama mitano. Naona mnatembea naye sana pia. Nadhani kwa show mnatembea naye, nimeona pia hapa kwa interview mmetembea naye. Kasha kufanya manager nini?
Huko sijafikia bado.
Ama labda unataka ufike manager kwa sababu pia namuona mnatembea naye, lazima unataka labda hiyo cheo manager.
Natamani sana.
Kitu kimoja ambacho unapendea nacho Mnyamwezi ni kipi?
Mtoto wako shy bro.
Kabisa.
Nakubali sana by the way, naona mtoto mzuri. Labda unataka kumweka manager nini?
Aya, mambo hatujaweka mikakati, lakini kama alivyowaambia yeye ni shemegi yenu, lakini mambo yakiwa sawa anaweza kuwa manager kwa sababu ni mtu ambaye anapenda anachokifanya. Yeah.
Kwa sababu mara nyingi sana nimeona wasanii wengi wanafanya labda warembo wao wanakuwa manager kwa sababu nadhani inakuwa rahisi sana. So inawezekana labda in future.
Hiyo inasaidia kwa sababu unajua manager wa kike ni poa kuliko wa kiume, kwa sababu manager wa kike kwanza yeye anaweza kuwa designer wako, na pia anajua ni mwanamke gani ukimweka kwa video itaua. Alafu ni rahisi yeye connection yake na wanawake kutafutia mavixen. But manager wa kiume inakuwa ngumu. Unajua wanawake kwa wanawake lugha zinaongea.
Yeah, sure.
Yeah.
Labda wewe ukichagua ma vixen yeye asemi ah, huyu hapana.
Hiyo ni kazi yake sasa yangu, yeye ndo anachagua.
Okay. Amazing sana by the way, nimepiga story na Mnyamwezi by the way, na ametueleza story nyingi sana. Na kuna list ambayo ameitoa kubwa sana ya wasanii ambao inabidi waache mchezo, waache game, waachie ama wafungulie wengine nafasi na wafanye kazi. Lakini pia ametuambia kuna project ambayo inakuja huu mwezi tayari. So tukae mkao wa kula tugojee kazi ambayo inakuja. Mnyamwezi ni kazi inakuja huu mwezi. Wase wakitaka kukufuata, kutafuta kazi zako pia wanakufikiaje?
Okay, YouTube Mnyamwezi Kenya, cause I think my previous account ilikuwa hacked hivyo.
By the way, na haujaipata kabisa?
Sijaipata, ilienda na maji. Yeah. Kwa hiyo YouTube ni Mnyamwezi Kenya, lakini huku kwengine Mnyamwezi KE, Mnyamwezi KE, TikTok, Facebook, Instagram, wapi wapi, Mnyamwezi KE. YouTube peke yake ndo Mnyamwezi Kenya.
Oh, ndo Kenya kabisa imemalizika, lakini hizi zingine ni KE.
KE, yeah.
Okay, mashabiki zako unawaambiaje tukitokea?
Okay, mashabiki zangu ninawaambia usiamini kile unachokiona. Najua sasa hivi kuna watu sana wanaongea mambo mengi mabaya kunihusu, umeona? Lakini wewe usisikize hayo maneno, sikiza kile mimi ninachodeliver. Mziki mzuri nawapa, na always mnajua mimi